Lakini biikhtisar ayuha alikhwa, ni kwamba swala hili ni swala zito. Saa zote sisi Waislamu tukumbushane katika munasabat, katika mawaidh, katika khutab, wakati tunapozungumzia suala la nasr wa tamkin, lazima Waislamu wafahamu kwamba nasr na tamkin inakuja pamoja na sababu. Na moja wapo wa sababu zake nzito kabisa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika Qur'ani tukufu kwa njia ya taakid katika kila aya ambayo ndani yake ametaja nasr na tamkin, imma bil ishara wa imma bin nas, kuna sala, kuna zaka. Sasa sisi Waislamu tujipime tuko wapi katika nguzo hizi mbili kwanza kabla tujaenda kule mbele. Katika iqamati sala tumefika wapi? Misikiti yetu swala zote je zinajaa kama zinavyojaa swala za Ijumaa? Sasa ukiwa msikiti unajaa katika swala ya Ijumaa mpaka kule nje, suala ni kwamba wale sasa wanaoswali Ijumaa katika zile swala zingine huwa wako wapi? Ikiwa misikiti katika mwezi wa Ramadhani inajaa mpaka kule nje barabara zikafungwa, suala ni kwamba wale wanaojaa Ramadhani swala za siku za kawaida huwa wako wapi? Sasa tujipime sisi Waislamu tuko wapi katika suala la iqamati sala. Ndipo tuje katika kuzungumza sasa nasr na tamkin na al-fawz, as-saada, al-izza fi al-ardh. Kisha tuje katika zaka. Tumefika wapi sisi Waislamu katika suala la zaka? Tumefika wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha mojawapo wa hikma ya kutoa zaka ndani ya Qur'ani, kaila yakuna dulatan baina al-aghniya'i minkum, ili ile mali isiwe inazunguka kati ya wale walio na nafasi peke yao. Nyinyi katika lugha ya Kiswahili ya kueleweka kwa haraka zaidi mnasema matajiri, lakini tajiri katika lugha ya Kiarabu ni mfanyabiashara, aweza kuwa ni maskini. Tajir huwa alladhi yutajir bil bai'i wash-shira. Kitu tunasema tajiri imezoeleka kwetu kwamba yule mwenye nafasi. Sasa wale wenye nafasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hikma ya kuweka zaka ni kwamba ile mali isizunguke kati ya wale walio na nafasi na mali peke yao. Ni kwamba la wale walioko katika daraja ya al-faqr watoke pale katika faqr wapande juu, wawe labda ala aqalli taqdirin, wawe masakin ambaye ni ahsanu halan min al-faqir. Kisha baadaye kidogo atoke katika daira ya al-maskana apande juu, atoke katika umaskini na katika udhalili au kutoka kule chini apande juu, aweze kwenda mbele. Tunazungumzia sisi Waislamu, hatuzungumzii masala ya daula wala masala ya hukumat, la, kama Waislamu tumeweza.